Kufuatia kifo cha msanii Mohbad ambacho kimetokea kule nchini Nigeria, kuna vitu vingi sana ambavyo umevisikia na vimetrend kule nchini Nigeria, na unafahamu kwamba kuna utata mkubwa sana kufuatia kifo chake hichi, lakini unafahamu kwamba Naira Marley ni moja kati ya msanii ambaye anatuhumiwa kwamba anahusika kwa asilimia kubwa sana kwenye kifo cha Mohbad. Lakini nataka nikupe sababu kama nne hivi ambazo ndizo ambazo zinamweka matatani Naira Marley. Lakini kabla sijakupa hizo sababu nne, nikukumbusha tu kwamba Mohbad ni msanii wa kule nchini Nigeria ambaye amefariki majuzi Jumanne ya Septemba 12, na kifo chake kimetajwa kuwa kilisababishwa na msongo wa mawazo ama stress pamoja na infection ambayo alikuwa nayo kwenye sikio. Sasa hiyo ndio sababu ambayo ilitolewa kwa mara ya kwanza kabisa ambayo ilisababisha kifo cha msanii Mohbad. Lakini baada ya kifo chake Septemba 12 alizikwa siku ya kesho yake, yani walifanya tu haraka haraka wakamzika kesho yake. Sasa unafahamu kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo viliendelea baada ya kifo chake. In case kama utakuwa hujapitia pitia kwenye mitandao ya kijamii, ufahamu kwamba baada ya kifo cha Mohbad kulifanyika maandamano makubwa sana ya amani kule nchini Nigeria, ambapo mashabiki pamoja na watu mbalimbali waliweza kuungana ambao walikuwa hawajaridhika na jinsi ambavyo kifo cha Mohbad kimetokea, kwa sababu ilikuwa inaonekana kama vile hajafariki kawaida kawaida. So alifanyika pia maandamano ya amani kule, watu mbalimbali walikuwa wanahitaji mwili wake uweze kufukuliwa ili uweze kufanyiwa vipimo tena, na baadaye pia hata familia yake iliweza kuridhia kufukua mwili wa Mohbad ili kuweza kufanya vipimo upya na kuangalia nini hasa sababu ya kifo cha Mohbad. Lakini pia mastaa mbalimbali waliweza kupost kwenye mitandao ya kijamii wakionyesha kuguswa zaidi na kifo cha Mohbad, na hapa nazungumzia msanii kama Lil Durk, ni moja kati ya wasanii ambao waliweza kupost kwenye ukurasa wa Instagram na kuweza kuonyesha namna gani ambavyo wameguswa na kifo cha Mohbad. Lakini pia Kodak Black ni moja kati ya msanii ambaye aliingia Insta Live na kuweza kuzungumza chochote kitu kuhusiana na kifo cha Mohbad. Lakini pia msanii Davido ni moja kati ya wasanii wakubwa sana nchini Nigeria ambao alionyesha kuguswa sana na kifo cha msanii huyu, na mpaka akasema kwamba anarudi Nigeria ili kuweza kuona namna gani ambavyo anaweza akafanya. Lakini pia wapo wasanii wengine ambao waliweza kuonyesha pia namna gani wameguswa, wasanii kama kina Rema, japokuwa ni mmoja kati ya msanii ambaye alishambuliwa sana kwa matusi kwa namna ambavyo zile screenshot zilionyesha kwamba hakuwahi kumjibu DM yake wakati hiki kipindi ambapo Mohbad yuko hai. So haya ni mambo mengi sana ambayo yametokea kule nchini Nigeria na kutrend na kumake headlines kubwa sana kuhusiana na kifo cha Mohbad, ambapo watu wengi wanasema kwamba ufanyike uchunguzi kwa sababu haiwezekani akawa amefariki kawaida kawaida. Sasa kuachana na hayo yote, nimekwambia kwamba msanii Naira Marley ndiye mtu namba moja ambaye anashukiwa ama inasemekana kwamba anahusika kwa asilimia kubwa zaidi kuhusiana na kifo cha Mohbad. Sasa labda unajiuliza ni kwa nini watu wengi wamekuwa wakimuhusisha Naira Marley kwenye kifo cha Mohbad. Sasa hapa ninazo kama sababu kama nne hivi ambazo zote zinaeleza ni kwa nini Naira Marley anahusishwa kwenye kifo cha Mohbad. Sasa sababu ya kwanza ni kwamba mwaka jana msanii Mohbad alitemana kabisa ama aliachana na lebo yake ambayo alikuwa anafanya nayo kazi ya Marlians ambayo inamilikiwa na Naira Marley. So hii ni record label ya Naira Marley, na hii ilifanya wawili hao kwa maana Mohbad pamoja na Naira Marley kutokuelewana kabisa, na kulikuwa na kama uhasama fulani mzito kati yao. So Mohbad alikuwa akidai kwamba anapitia wakati mgumu sana, na pia alikuwa anapata vitisho vikali. Kwa mujibu wake anasema kwamba alikuwa anapewa vitisho hivyo na bosi wake wa zamani ambaye alikuwa ni Naira Marley. So mshikaji ni kama alikuwa ameaddress kwamba kuna vitisho ambavyo anavipitia, so alikuwa na hofu kubwa sana ambayo alikuwa anaipata, na hii ni baada ya kutoka ama kuachana na record label ambayo ilikuwa inamilikiwa na Naira Marley. So hiyo ndio sababu namba moja ambayo inamfanya Naira Marley aweze kushtukiwa kwamba anahusika kwa asilimia kubwa sana na huu mchongo kufariki kwa msanii Mohbad. Lakini sababu ya pili ambayo inafanya Naira Marley kuweza kuhusishwa na kifo cha Mohbad ni kwamba Mohbad aliwahi kuripoti tukio la kuvamiwa alipokuwa location akiwa na shoot music video yake na msanii Zlatan, na watu ambao walifika pale na kumvamia walidai kwamba wako chini ya Naira Marley. So wakati anashoot pale kuna watu ambao walikuja kumvamia wakampa vitisho na vitu vya namna hiyo, na huku watu wao wakiwa wanadai kwamba wao wako chini ya Naira Marley, ni kama walikuwa wametumwa hivi. Sasa mshikaji wetu Mohbad alipewa kipigo cha hatari, yani wanasema ni kipigo cha nusu kufa, pamoja na kufanyiwa uharibifu mkubwa sana, na kisha watu hao wakaahidi kwamba wanaweza hata kumuua. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo hii story ina relate kwamba inawezekana kwa asilimia kubwa kabisa kwamba Naira Marley anahusika kwa namna moja ama nyingine kwenye kifo cha Mohbad. So kwa sababu Pia hawa watu wanaonekana kwamba walimwambia mwenyewe Mohbad kwamba wako chini ya Naira Marley na walikuja kumfanyia fujo wakampiga sana nusu kumuua. So hiyo ni sababu ya pili. So sababu ya tatu ambayo inamhusisha mshikaji wetu Naira Marley na kifo cha rapper Mohbad ni kwamba majuzi kati hapa pia Naira Marley alitangaza kuwa balozi wa shirika la kupambana na dawa za kulevya kule nchini Nigeria ambalo linafahamika kama NDLEA. Umeona bana. Sasa baada ya muda kidogo shirika hilo liliweza kumkamata msanii Mohbad wakimuhusisha na matumizi ya dawa za kulevya. Sasa inadaiwa kuwa baada ya Mohbad kukamatwa alilazimishwa kunywa vidonge ambavyo vinadhaniwa kuwa vilimletea madhara ya kifo chake. So unaweza kuona story jinsi ambavyo ilivyo kwamba siku chache zilizopita Naira Marley aliweza kupata ubalozi wa shirika moja ambalo linadili na kupambana na watu ambao wanatumia mihadarati ama madawa ya kulevya, lakini siku chache tu baada ya kupewa ubalozi msanii Mohbad aliweza kukamatwa, na baada ya kukamatwa inasemekana kwamba kuna vidonge ambavyo alipewa ambavyo ikamletea infection ambayo imesababisha kifo chake. Umeona bana. Sasa nakuwekea pia video hapa ambayo inaonyesha jinsi gani ambavyo Mohbad alikuwa anakataa kupewa hivyo vidonge ambavyo inasemekana kwamba ndivyo ambavyo vimemletea hiyo infection.
Another one. Wọ́n wá fún mi ní nǹkan mu. Pé èmi máa ń lo drug o. Pé kí n mú omi yẹn. Omi yẹn ní bottle water ló wà. Ok. Èmi nìkan mo mú. Kò sẹ́ni tó sọ pé kó mú rẹ̀ o.
Ìwọ nìkan.
Wàláì tàlẹ́ ògùn Ọlọ́run tó dá mi rí mi nípa ọ̀rọ̀. Mo máa ń fọkàn tán yàn lọ́ fi ṣe báyìí fún mi. Ìgbà tí mo wá dá.
So watu wengi wanadai kuwa huenda shirika hilo la NDLEA ambalo linadili na kupambana na dawa za kulevya ama watu ambao wanatumia mihadarati, huenda shirika hilo lilitumwa na Naira Marley kumfanyia Mohbad kitendo hicho cha kumpa dawa ambazo zitamletea infection na kusababisha kifo chake. Kwa sababu mpaka sasa hivi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii watu wengi wamekuwa wakimattack sana Naira Marley kuhusiana na hilo tukio, japokuwa kwenye post mbili za mwisho ambazo ameposti Naira Marley kuhusiana na kifo cha Mohbad, kwa sababu kuna posti ambazo aliziweka pale kwenye Instagram kama zile post za RIP kwa Mohbad, amezi lock comments pale, hataki watu wa comments, lakini pia watu wamerudi kwenye posti zake za nyuma na kuendelea kumtukana kama kawaida na kusema kwamba yeye ndo anahusika moja kwa moja na huu mchongo mzima wa kifo cha rapper Mohbad. Lakini pia kuna kampeni ambayo unafahamu kwamba ilikuwa ikiendelea tokea kifo cha Mohbad kilipotokea, na kampeni hiyo ilikuwa ni kumunfollow kabisa Naira Marley kwenye mtandao wa Instagram, na nadhani zoezi hilo liliendelea kufanikiwa kwa sababu Naira Marley ni right now ukipita kwenye page yake ya Instagram pale utagundua kwamba kuna watu kama 500,000 hivi ambao tayari wameshapungua, kwa sababu sasa hivi page yake pale inaonyesha kwamba ana followers 6,900,000. Umeona bana. Kwa hiyo ndo kampeni ambayo inaendelea kule nchini Nigeria ya kumunfollow Naira Marley, kwa sababu watu wengi wanamshukia huyu Naira Marley kwamba inawezekana kuwa anahusika na kifo cha Mohbad moja kwa moja. So hizo ndo sababu nne ambazo nimekueleza hapo zinazosababisha watu waweze kuhisi kwamba Naira Marley anahusika moja kwa moja na kifo cha Mohbad. So in case ulikuwa ufahamu, najua utakuwa umeokota hapo kwamba namna gani ambavyo watu wanamshtumu Naira Marley kuhusiana na mchongo ambao unaendelea. So kitu ambacho kinaendelea right now ni kwamba familia ya Naira Marley inafanya utaratibu wa kufukua mwili wa Mohbad ili waweze kufanya uchunguzi zaidi na kutazama kwa undani kwamba ni kitu gani ambacho kilisababisha kifo cha mtoto wao Mohbad. Lakini pia wapo watu ambao wanafanya donation ama michango kwa ajili ya kumsaidia mtoto wa Mohbad ambaye amebaki peke yake sasa. Sasa moja kati ya watu hao pia inasemekana kwamba ni Rema, kwa sababu kuna mtu ambaye alipost kwenye Instagram na akasema kwamba moja kati ya watu ambao ametuma mpunga mrefu sana kwa mtoto wa Mohbad ni pamoja na Rema, japokuwa watu wengi wamekuwa wakiikataa hiyo na kusema kwamba ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa hajibu DM zake na vitu vya namna hiyo. Umeona bana. Sasa na michango ambayo inasemekana kwamba imeshachangwa mpaka sasa hivi inafika mpaka milioni 48 ambayo imechangwa kwa ajili ya kumpatia mtoto wa Mohbad. Umeona bana. So kuna vitu vya namna hiyo ambavyo vinaendelea. So kwa update kamili endelea kusikilizia hapa hapa, tutakusanua kupitia headlines kuhusiana na nini ambacho kinaendelea kule nchini Nigeria kuhusiana na kifo cha msanii Mohbad. Mimi ni Abu Sami.